Kwa hivyo tulianza na vitendawili. Vitendawili au kitendawili kikiwa kimoja ni kauli yenye fumbo ambalo hutolewa kwa hadhira ili liweze kufumbua. Kwa hivyo wakati wote lazima ukumbuke ni fumbo na linatolewa kwa hadhira ili ifumbue. Tukiingia sifa za vitendawili, utajuaje ukiambiwa sifa kwa Kiingereza ni pale unasema characteristics, si ndio? Kwa hivyo sifa unaulizwa, utajuaje hiki ni kitendawili au si methali au hii si chemsha bongo au hili si fumbo, utajuaje? Kwa hivyo sifa za vitendawili, sifa ya kwanza inatumia lugha ya mkato. Yaani hapa tunasema nini? Tunasema kwa kawaida vitendawili ni semi fupi fupi zinazotumia lugha ya mkato. Utapata kuna vitendawili ambavyo vinatumia lugha ambayo ni fupi, yaani inatumia, ukiangalia maneno yake ni machache, si ndio? Lugha imekatwa hivi kwamba jambo, tukisema lugha ya mkato tunasema jambo ambalo linaweza kuelezewa kwa urefu linaelezewa kwa maneno machache. Mfano wa kitendawili kama hicho ni pafunua pafunuka. Pafunua pafunika. Na ukipewa kitendawili hicho jibu zake ni nini? Kitendawili alafu pafunua pafunika, jibu ni nini? Nyayo. Nyayo wakati wa kutembea. Unaona vile unatembea hivi? Hivyo. Kwa hivyo ukiangalia kitendawili kile kinatumia lugha ya mkato. Pili, vitendawili hutolewa kwa hadhira ili lifumbue. Yaani wakati wote lazima kitendawili kitolewe. Si sasa kama hivi nimewatolea kitendawili, lazima utoe lile jibu. Tatu ni hadhira yake ni hai na tendi. Hivi kwamba wakati unatolewa hadithi, hadithi kama tanzu ya fasihi simulizi, si lazima ile hadhira yake iwe inazungumza, inaweza kusikiza kutoka mwanzo hadi nini mwisho. Lakini katika vitendawili lazima hadhira. Hadhira ni wale wasikilizaji. Ni kama sasa nikiwa hapa darasani, nyinyi ndio hadhira yangu. Unaelewa? Nyinyi ndio hadhira yangu. Kwa hivyo wakati wote vitendawili lazima hadhira ihusike katika kujibu kitendawili, si ndio? Ndio tunasema hadhira yake ni hai au ni tendi. Kwa sababu wakati mwingine hata ukitolewa methali, si lazima ile hadhira inasikiliza ifanye nini? Ichangie, si ndio? Mtu anaweza tu kutoa methali na anaendelea katika mazungumzo yake. Tatu ni vitendawili hutumia taswira ambayo ni picha. Picha. Yaani hapa unaambiwa vitendawili huhitaji ni hutumia lugha ya picha au taswira na vina ukwasi wa tamathali za usemi. Taswira ni ile picha unapata kwenye akili baada ya kusoma kazi yote ya fasihi. Au katika muktadha huu wakati unatolewa kitendawili, kuna ile picha unaona kwenye akili. Kwa mfano ukiambiwa kitendawili, nyumba yangu haina mlango. Si kwenye akili yako unaona nyumba haina mlango? Hiyo ndio tunaita taswira, ni ile picha inakujia kwenye nini? Kwenye akili. Pia vitendawili huhitaji watu au makundi mawili ili kukamilisha uwasilishaji wavyo. Kwa hivyo kuna mtu wa kwanza ambaye anatega na kuna mwenzake ambaye anafanya nini? Anategua. Au kuna makundi mawili. Kundi la kwanza linatega, kundi la pili linafanya nini? Linategea. Kisha nikakwambia pia vitendawili huwa na formula maalum ya kuwasilisha, au unaweza kusema muundo wa kuwasilisha. Uji ukawasilisha tu kitendawili, lazima useme mtegaji anasema kitendawili, alafu mteguaji anasema nini? Mtegaji anatoa kile kitendawili, ndio mteguaji anafanya nini? Anatoa jibu, si ndio? Kwa mfano nitakupa kitendawili hapa nione. Kitendawili. Mbili mbili hadi pwani. Mbili mbili hadi pwani. Macho vizuri. Kumbe mnajua. Vizuri sana. Aya pia vitendawili huwasilishwa kwa mtindo wa majibizano. Mtindo wa majibizano, lazima watu wajibizane wakati kuna kutega na kufanya nini? Kutegua. Kwa sababu mteguaji akishindwa kutegua, huhitajika kutoa mji ndipo aweze kupewa nini? Aweze kupewa jibu. Pia vitendawili ni fumbo au ni swali lililofichika ambalo huhitaji jibu. Wakati wote kumbuka ni swali lililofichika ambalo linahitaji jibu. Na nitakupa kitendawili. Kitendawili: mzungu katupwa jalalani. Si Si kabisa, si hiyo. Mzungu katupwa jalalani. Umenoa. Umenoa. Mzungu ametupwa kwenye jalala. Jalala ni wapi? Mahali unatupa takataka, si ndio? Kama mzungu ametupwa jalalani, nini kikitupwa kwenye jalala kinakuwa kama cheupe kama mzungu. Machicha ya nazi, machicha ya nazi. Unaona wakati unachukua nazi, unaiagua alafu kisha unakuna, si unakuna? Alafu unatoa tui. Si kuna zile zinabaki nyeupe nyeupe, ukizitupa zinakaa nini? Mzungu. Si ni sawa? Pia vitendawili hufahamika tu na jamii ambamo kitendawili hicho kimezaliwa. Kwa hivyo hufahamika tu na jamii ambalo kitendawili. Kama sasa wakati tumezungumzia machicha, si mpaka huo umetoka sehemu jamii ya pwani. Utajuaje machicha na uoni nazi kila siku? Utajuaje hata vile inatolewa, si ndio? Wacha nikupe nyingine ndio ujue inatoka sehemu. Wanangu wawili ushabihiana. Wanangu wawili ushabihiana. Kushabihiana ni kufanya nini? Kufanana, si ndio? Wanangu wawili ushabihiana, jibu. Jibu ni nini? Alafu nakupa nipe mji. Ukipewa mji unasema nini wakati unapewa kitendawili? Unasema mtu akinoa si unamwambia nipe mji, si ndio? Unasema ukipewa mji unasema nini? Si umeambia kitendawili tega, si ndio? Ukamwambia mtu akanoa, si ndio? Akikupa mji anaweza kukupa mji tuseme wa Nairobi, si ndio? Unasema nilienda Nairobi, watu wa Nairobi wakaniambia nikija nifanye nini? Ni wasalimu. Jibu lake ni nini? Ni tui na maziwa au unga na majivu. Aya, kitendawili. Mwarabu kasimama kwa mguu mmoja. Uyoga au nini? Mwavuli. Mwavuli. Haya, acha niangalie kama kuna kitendawili kingine. Hiyo utajua, kila mtu hiyo anajua. Vizuri. Kitendawili. Tunda lake la ajabu, juu nyama, katikati ngozi na ndani mchanga. Huyo nani amesema? Firigisi, firigisi. Waeleze firigisi ni nini yule ambaye hajui. Unaona wakati unamchinja kuku. Unaona sehemu kuku kuna kinyesi cha kuku. Si unatoa hiyo sehemu unaitoa hivi. Si huko ndani kuna ni kama mchanga mchanga. Kwa hivyo juu nyama nini, si ndio? Juu yake unapata kuna nyama, si ndio? Katikati ni ngozi, ile ngozi unaambua baada ya kutoa ile mawe, si ndio? Kwa hivyo tuingie katika dhima ya vitendawili. Wakati unaambiwa dhima ya vitendawili, unaambiwa ni umuhimu wa vitendawili ni upi? Kwanza, vitendawili huelimisha. Kwa hivyo vitendawili vinajumuisha masuala mengi katika mazingira ya jamii. Na hali hii inavifanya kuwa na uwezo mkubwa wa kuelimisha watu kuhusu mazingira yao. Wakati unatolewa kitendawili, ili kupata jibu lazima usishe nini? Ujue kuhusu mazingira yako. Na kama hujui, wakati huo utaelimika kuhusu nini? Mazingira ya jamii. Pili, huburudisha. Kuburudisha ni sawa na kufurahisha. Wakati mnatoleana vitendawili, unapumzisha akili yako. Na ukiangalia katika jamii zetu vitendawili vinatolewa jioni, si ndio? Akili yako inaweza kupumzika. Pia hufundisha maadili ya jamii. Vitendawili huwa na utaratibu fulani unaofuatwa ambao washiriki wanapaswa kuheshimu na kuzingatia. Na tumesema utaratibu huo tumeuita formula. Lazima useme kitendawili tega, si ndio? Alafu unatoa kile kitendawili. Akikosa jibu lazima umwambie akupe mji, si ndio? Pia ukuza stadi za kufikiri, kufikiri kwa haraka haraka. Kwa sababu ili uweze kutoa jibu la kitendawili lazima ufikirie, si ndio? Ufikirie kwa haraka ndio uweze kutoa jibu. Na wakati unafikiria lazima udadisi mazingira. Kudadisi ni pale ambapo tunasema Lazima ukague, unakagua kupata jibu. Kule kukagua wakati mwingi wale wanakagua, wanadadisi ni kama makachero. Labda kumetokea wizi. Wanadadisi ili waweze kujua ni kina, hata wanafanya utafiti kujua nani aliiba, si ndio? Pia vile vile vitendawili, wakati unapewa kitendawili lazima ufikiri haraka na lazima udadisi mazingira ili uweze kupata jibu. Pia ukashifu matendo hasi na kusifu yale chanya. Yaani hapa inakashifu, yani inakushurutisha wewe mwenyewe usifuate tabia ambazo ni mbaya, si ndio? Au mambo ambayo ni mabaya na ufuate yale nini? Mazuri. Pia vitendawili hukuza uwezo wa kukumbuka na kuhusisha mambo, hasa unapojaribu kutengua kitendawili, kukumbuka mambo kwa haraka. Kwa sababu ili uweze kupata jibu lazima wakati wote uweze kufikiria kwa haraka na unakumbuka mambo hayo kwa haraka haraka ndio uweze kutoa jibu. Kwa mfano kitendawili, rudi nyuma ni kuonyeshe. Hey, jibu lake ni hata sijui kama unaweza fikiria, ni mavi ya mlevi. Nilikuwa najua mtacheka.